Bikra ya Zubeda sehemu ya pili. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 510 060. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel ya The Story Lab Company na usiache kusubscribe. Sehemu ya kwanza tuliisha pale ambapo nilikuwa nimeanza kupata mabadiliko katika mwili wangu, na ubaya zaidi sikuwa na mawasiliano naye na wala kwake nilikuwa sipakumbuki kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya pili. Maliza chuo na digrii yako, usimalize chuo na ukimwi. Lilikuwa ni tangazo lililobandikwa pale chuo nilipolisoma nikiwa naelekea darasani, likanifanya niwe na wasiwasi zaidi. Nikahisi kwamba huenda yule kaka alikuwa na virusi vya ukimwi na alikuwa ameniambukiza pia, maana hata alipokuwa ananilazimisha kufanya mapenzi ya kuanza kabisa kutumia kondom, nilikuwa nakosa raha kabisa darasani. Nilikuwa nawaza sana kuhusu bikira yangu kutolewa na mwanaume ambaye sijampenda, na kibaya zaidi ule ujauzito ndio ulikuwa unaninyima raha kabisa. Na kuna kaka wa mwaka wa tatu alikuwa ananitongoza sana, na walikuwa na tabia mbaya kwamba kila mwaka wa kwanza wanapoingia chuo basi wanajua kwamba bado hawajajanjaruka kimapenzi na wadada bado hatujajua thamani yetu, kwa hivyo huwa wanatutongoza na kutubadilisha kama nguo. Nilikuwa natamani labda nimkubalia yule mkaka kusudi nimsingizie ule ujauzito, maana nilikuwa najua bado ni mapema na nakaribia kumaliza chuo, kwa hivyo atanisaidia katika swala zima la kumlea mtoto. Kipindi ambacho nikiwa bado nafikiria, nikaanza kuhisi kutapika nikiwa darasani, kichefuchefu kama chote. Nilibana mdomo wangu na mwalimu alikuwa anafundisha. Nilitoka na kukimbia kwenda chuoni bila kumwaga mwalimu, na baada ya kumaliza sikutaka tena kwenda kuendelea na kipindi. Kwa hivyo nikaenda moja kwa moja mpaka hosteli. Sasa wakati niko ndani nikaanza kukumbuka vizuri maneno ya baba. Binti yangu, wewe ndio mtoto wa kwanza kabisa na wadogo zako wanakutegemea. Chuoni najua kwamba utakuwa huru. Kwa makini sana Zubeda, naomba usijiunge na makundi mabaya na usitafute mikumbo huko. Ile kumbukumbu ikaanza kuniliza, na kipindi bado natoa machozi, kuna sauti ikanistua. Umekuwaje tena Zubeda? Mbona hivi? Au unaumwa? Mwana umetoka darasani mpaka mwalimu akisema kwamba utakuwa ni mjamzito. Wanafunzi wote wakaanza kucheka. Mwalimu ndo akasema hivyo? Ndio. Kwani kweli ama? Emilia rafiki yangu, kwa nini siku ile mlinishawishi kwenda klabu? Nilibakwa Emilia. Ulibakwa? Ulibakwa na nani? Simjui kabisa huyo mkaka. Alisema tu anaitwa Babu G. Kwa hivyo hapo na ujauzito wake, si ndio? Ndio ninao. Alafu hata sipakumbuki kwake, na hata nambari zake za simu sina. Namba zaidi baba akijua kwamba nina mimba hata nyumbani sitakanyaga. Na kutoa mimba naogopa. Natamani hata kumsingizia mimba yule mkaka wa mwaka wa tatu anayenitaka. Au ananishauri vipi? Nilimwambia vile Emilia na nikamsihi asimwambie mtu yoyote ule, ingawa hakunishauri chochote kile cha kufanya. Baada ya wiki 4 kupita, mitihani ya testi ya kwanza ikaanza. Kiukweli niliumia sana. Sikuwa nimesoma kwa sababu ya msongo wa mawazo, na mitihani ilikuwa ni ya kawaida tu kwa mtu aliyejisomea. Lakini majibu nilikuwa sina kichwani, sababu sikuwa nimejisomea hata kidogo. Lakini kuna rafiki yangu akanishauri ujinga kwamba nikiongea vizuri na mwalimu basi tutasaidiana. Siku moja nikiwa sina kitu mfukoni, yani sikuwa na hela kabisa, nikamwambia wenzangu wanikopeshe hela wale ambao tulikuwa tunalala nao room moja. Hivi wewe Zubeda umefikaje fikaje hapa chuo? Mbona wewe sio mjanja, yaani ni mzito sana. Kende jamani, yani mimi kuomba mnikopeshe hela kidogo tu jioni na wapatia ndo nimekuwa mjinga. Nimempigia baba simu lakini hapokei. Sina hata mia rafiki yangu, naomba nikopesheni. Kendi alikuwa mwongeaji sana. Hivyo wewe Miriam, mbona huyu rafiki yako mshamba mshamba sana? Yaani na matiti yako makubwa hayo yote unamtegemea baba?
Hivi babako anaweza kukupatia hela ikakutosha kweli wewe? Hebu angalia kwanza nywele zangu. Unadhani hizi nimepewa hela na wazazi wangu kusuka nywele za gharama kiasi hiki? Kendi alikuwa anazungumza vile. Nikamwambia tu kwamba mimi nilikuwa naogopa. Lakini Zubeda, Kendi unajua nakwambia ukweli. Emilia akachochea vile. Ukiangalia sasa hivi Emilia akasema una ujauzito. Na tulipotoka out yule bwana alikupa 50,000. Hivi ungekuwa mjanja ukachukua nambari yake, si ungekuwa unapata pesa hiyo japo 50,000 kila wiki? Si ungekuwa na kunywa hata supu wewe? Kuku, vyakula vizuri kantini. Ona sasa leo hauna kitu, namba ya mwenye mtoto hauna na haumjui. Kwa kweli wewe ni Zubeda. Nilichukia sana Kendi kujua kama nilikuwa na ujauzito. Na nilikuwa namwamini sana Emilia na kumwomba kwamba asitoboe siri, na kumbe alienda kusema kwa marafiki zake. Emilia, ni kwa nini umetoa siri yangu? Asitoe siri kwani yeye mbwa? Hayakuhusu haya Kendi. Kama ulikuwa unajua kutunza siri kwa nini ule washu na kumwambia Emilia? Acha ujinga wewe. Mimi naenda darasani. Na kumbukeni kwamba leo ni Ijumaa na weekend inaanza. Jiandaeni tutoke mwe mmependeza na wapeleke kwenye viwanja vya watu wenye pesa. Nauli ya taxi juu yangu. Pale ukitoa penzi zuri ukajishughulisha kitandani unatoka na pesa ya Kimarekani. Na Zubeda usisahau kuvaa kikuku nilichokupatia. Si unajua kinavyowapagawisha wanaume sana sana wa kizungu. Leo lazima upate pesa nyingi tu na itakusaidia ili uanze kutunza pesa kwa ajili ya mtoto wako. Ukizubaa hata pesa ya nepi utakuwa unaisikilizia tu. Je, unahisi Zubeda ataenda au ataishi vipi bila pesa na ana ujauzito? Kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiache kusubscribe channel hii